Mungu kwa ajili yenu akina mama wa dekania hii, mahitaji yenu, tunapomshukuru Mwenyezi kwa wema wake. Tena tuwaombee akina mama kutoka dekania hii waliotutangulia. Tusiwasahau, Mwenyezi Mungu aweze kuwaweka mahali pema. Na jambo la tatu, najua ya kwamba mchungaji wetu mkuu Papa Francisco anaugua hospitalini. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumponya na kumpa nguvu ya kuzidi kuwahudumu watu wake, kuwaongoza watu wake, kundi lake Mungu Mwenyezi. Basi kwa kuwa sisi sote ni wakosefu mbele zake Mwenyezi Mungu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Ukiondoa nira isipatikane tena kwako, ukiacha na kidole cha kutisha na maneno maovu, ukimpa mwenye njaa chakula chako na kumshibisha mwenye kudhulumiwa, hapo mwanga wako utang'aa katika giza, na giza lako litageuka kuwa kama mchana. Naye Bwana atakuongoza siku zote, katika jangwa atakushibisha. Atakurudishia nguvu zako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Nawe utajenga juu ya magofu ya kale, utainua misingi ya vizazi vingi. Watakuita majina ya kupandwa, mtengeneza mahali palipobomoka, mwenye kurejesha njia za haki. Kama ukizuia miguu yako isivunje Sabato, na usifanye anasa zako katika siku yangu takatifu, kama ukiita siku ya Sabato furaha na siku takatifu ya Bwana utukufu, na kama ukiitukuza kwa kutofanya mambo yako mwenyewe wala kusema maneno yasiyofaa, ndipo basi utamfurahia Bwana. Nami nitakuongoza kati ya shangwe, hata kwenye nchi iliyoinuka. Nitakupa urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Unifundishe, Ee Bwana, njia yako,
Unifundishe, Ee Bwana, njia yako,
nienende katika kweli yako.
Nienende katika kweli yako.
Unifundishe, Ee Bwana, njia yako,
Unifundishe, Ee Bwana, njia yako,
nienende katika kweli yako.
Nienende katika kweli yako.
Unifundishe Bwana,
Kisha Lawi akamwandalia karamu kubwa nyumbani kwake, na walikuwako na watoza ushuru wengi na watu wengine walioketi mezani pamoja nao. Mafarisayo na waandishi wao wakanung'unika kwa wafuasi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wakosefu? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali wagonjwa. Sikuja kuwaita waadilifu, bali wakosefu wapate kutubu. Injili ya Bwana.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Wapendwa sana wa Mungu, hii ni misa ya kwanza ya wanawake wa Katoliki katika kiwango cha dekania kwenye mwaka huu wa jubilei ya mahujaji wa matumaini. Ni siku nzuri aje kusherehekea misa hii pamoja nanyi wakati mnapoadhimisha siku ya kimataifa ya kina mama, International Women's Day. Happy Women's Day. Nakumbuka yale maandamano ya kina mama mwaka 1908 kule Amerikani, wakapigania haki yao kama kina mama. Just one year later, haki yao ikawa recognized. Na sisi kama kanisa tunajitolea kudumisha usawa wa kijinsia katika utu na kudhamini uwezo wa wanawake. Kufuata mfano mwema wa kichwa chetu Bwana wetu Yesu Kristo, aliyewaalika watu wote na kuwachukua watu wote kama ndugu na dada, watoto wa Mungu. Juzi tu, kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa, Wanaume. Hili lapasa kufanywa si kwa roho ya mashindano, bali kwa kutambua uwezo wao waliopewa na Mungu. Tuwe na usawa wa uti na haki katika mambo mbalimbali, mishahara na vitu kama hivyo. Msiogope kuwa walimu wao wa matumaini. Kusema kweli, jamii ina deni la shukrani kwa wanawake. Kina mama ni mfano bora wa kuwa na ufahamu mwingine. Daima huchukua nafasi ya kuwaza juu ya wengine. Wana nafasi ndogo ya ubinafsi hata kama wangetaka. Wanawake huzaa, hulea watoto, kuwatunza, kuwapa kwa ulimwengu na kuwasaidia kukua. No doubt with the help of your partners. Wanawake wa wazazi hupokeza imani na matendo ya kidini kwa watoto wao. Ninyi ni mashahidi wa upole, wa upendo, wa huruma, kujitolea, nguvu ya maadili na wema. Ninyi na wenzi wenu wa ndoa ndio walimu wa kwanza wa sala kwa watoto wenu na matendo ya kwanza ya ibada ambayo watoto wenu hujifunza, kwa kuwa mtoto ni mlezi. Mtoto ni mlezi. Katika ulimwengu wa ndege na wanyama, ni female, wanawake ndio ambao huwalea watoto wao kwa ukaribu zaidi, hata kuwafundisha jinsi ya kuruka na kutembea. Na hili pia linatumika katika jamii ya binadamu. Kina mama bila shaka hutumia muda mwingi na watoto wadogo. Kuna tukio lililo wazi katika Biblia linalotuambia jinsi mama anavyokuza na kuwalea watoto wake kwa moyo wake wote na kwa huruma. Kumbukeni vile Maria na Yosefu walikwenda Yerusalemu kwa sikukuu ya Pasaka pamoja na mtoto Yesu mwenye umri wa miaka 12. Baada ya sherehe, kijana Yesu alibaki Yerusalemu, lakini wazazi wake hawakujua. Walimtafuta kila mahali kwa siku 3 na hawakumpata. Walirudi Yerusalemu na kumkuta hekaluni. Na nani alizungumza kwa uchungu na kwa huruma na kwa upendo? Mama yake Maria. Yosefu alikuwepo. Mwanangu, kwa nini umetutendea Say, let our son return. Mama anatoa machozi, analia kwa upendo mkuu, kwa uchungu, na anaomba msamaha. Wanawake wanakabiliwa na wasiwasi mkubwa na changamoto kwa sababu hisia zenu za huruma ni kuu. Baadhi ya watoto wenu wanaweza kuwa waasi na kuingilia tabia potofu licha ya malezi yenu ya Kikristo. Wenzenu wa ndoa wanaweza kuwaletea huzuni nyakati fulani. Uongo ama ni ukweli? Akina mama mpo? Tupo. Wale ambao hawajaoa au wameachwa peke yao kukabiliana na changamoto nyingi maisha. Shirika hili la kina mama wanawake wa Katoliki linavuta mawazo yenu kwenye imani ya mfano wa Mtakatifu Monica. Inatubidi kulitaja jina lake kila wakati. Yeye ndiye somo wenu na mfano wenu wa kiroho, Mama Mkatoliki. Ustahimilivu wake katika sala kwa ajili ya mume wake mkatili Agustino mwasi ulileta matokeo ambayo yalichangia baba na mwana kumrudia Mungu. Changieni pakubwa kulea kwa njia ya sala, njia ya sala, njia ya sala. Njia ya sala. Tuamini nguvu ya sala. Kubisha bila kuchoka. Kuomba bila kuchoka. Kutafuta bila kuchoka. Na katika kumwamini Mungu kabisa na kuwa na tumaini kwake, ndipo mnaweza kuinua vichwa vyenu juu na kuweza kuwa na furaha mnapofanya kazi kwa ajili ya wokovu wenu. Ukweli ni kwamba hakuna aliye mkamilifu katika kutafuta kwetu utakatifu. Ni neema ya Mungu iliyotusindikiza katika njia ya utakatifu. Tunapotekeleza matendo yetu madogo ya kila siku kwa manufaa ya jamii, ya kanisa na familia. Ni majaliwa kwamba mwanzoni mwa kipindi hiki cha Kwaresima, kipindi cha toba, kipindi cha kusali zaidi.
udhaifu wetu, dhambi zetu na majeraha yetu. Anatualika tena kama alivyofanya kwa Lawi, yule mtoza ushuru, nifuate, follow me. Tulisikia mwito huu kwanza kwenye ubatizo wetu, kwa Mungu hataki kamwe mwenye dhambi yeyote afe, bali amgeukie yeye na kuishi. Anaweza kuipa mioyo yetu maisha mapya, kama vile Lawi alivyoitikia kwa utayari mwaliko wa Bwana kwa kuacha yote. Vivyo hivyo tunaweza kubadili mwelekeo na njia yetu maishani kwa mabadiliko la moyo na kwa kupanga upya mambo tunayotanguliza maishani tukiwa wafuasi wa Kristo. Lawi alimkaribisha Yesu nyumbani kwake. Na akaelewa utume wake going forward. Akawalika watoza ushuru wenzake wapate kuonja uwepo na wema wa Bwana. Huu ndio utume wetu akina mama. Tumealikwa, tunamfuata, tunarudia utayari wetu wa kumfuasa Kristo. Je, sisi ni wamisionari tunawafanya akina mama wengine wapate kuonja wema wa Mungu? Kwa maana hata hawa ni wenye dhambi wenzetu, ni watoza ushuru wenzetu. Biblia hatuambii, lakini bila shaka wengine waligeuka mwenendo walipoalikwa kukaa nyumbani mwake Lawi na Bwana wetu, Mwokozi wetu na Mkombozi wetu Yesu. Hata hivyo, Mafarisayo na waandishi walipomnung'unikia kwa kula na kunywa pamoja na wenye dhambi, Yesu akajibu, wenye afya hawahitaji tabibu, bali wagonjwa. Si kuja kuwaita waadilifu, bali wakosefu wapate kutubu. Sisi sote ni wenye dhambi. Even as we select those to be commissioned and tusiangalie their past. See them as they are in their readiness kumfuasa Kristo. Let's not point fingers. Sisi sote ni wakosefu. The most important thing is our readiness. Our readiness to follow Christ. Anatuita sisi sote tutoke katika dhambi na kuingia katika Yeye ndiye mponyaji wa mioyo iliyougua. Jesus is the heart specialist. Hearts that are hurting, hearts that are broken, hearts that are sad, that are saddened. Yesu ni mponyaji. Kama vile Nabii Isaya anavyotukumbusha, Bwana yuko katika kusanyiko la kanisa. Tunapokusanyika pamoja na kanisa siku ya Sabato, leo ni Jumapili yetu, ni siku ya kufanywa upya kiroho, siku takatifu. Siku takatifu. Sioni hata mtoto mmoja mkononi asubuhi hii ya leo. Walete watoto wenu hata wakiwa wachanga mno. You know, eyes are cameras, eh? Photographing everything. Watakumbuka baadaye. Wale wachanga waletwe kanisani. What they see, they register. Siseme huyu hajui kitu, haoni kitu. Register. You know, sometimes people get surprised. Kwa nini huyu mtoto, kwa nini huyu mtu is so fond of misa takatifu na kusanyiko kwa Wakristo? Because even at the age of a few months or years, alikuwa anaregister. Siku ya Mungu ni siku takatifu na inatupea nafasi ya kufanywa upya pamoja na wenzetu. Ni kama vile kuwa katika nyumba ya Lawi, Bwana hutulisha kwa neno lake na Ekaristi. Anakutana nasi katika sakramenti hasa ya upatanisho. Wakati wetu wa Kwaresima, kipindi hiki cha Kwaresima kitatusaidia to the extent that we reconcile, that we make our peace with God, that we make our peace with our family members, that we make our peace with others. Reconciliation. So that even as we participate together in the assembly of Christians, kweli Bwana ametufanya wapya. Anatutoa kutoka katika giza la dhambi hadi kwenye nuru ya neema, ambapo tunajifunza kuondoa uenevu wowote, shutuma za uongo, vile anavyosema Nabii Isaya, usemi wowote wa nia mbaya maishani mwetu, na tunajali kuwapa wenye njaa chakula chetu.
Sasa anatufanya wapya ili zaidi na zaidi tuwajali wenzetu na tuwe na moyo safi mbele zake, kwa maana Lawi aliwacha kila kitu kilichomweka mbali na nuru ya utakatifu. I think better translation, sio tu kwa maana akasimama, akainuka, he rose. Kwa maana katika dhambi, katika job yake that was creating scandal among others and making him feel an outcast. He was like a dead person. Alafu akainuka. He rose. Ni jambo lenye maana sana kwetu sisi, kwa maana maisha yetu ni kufa na kufufuka. Na kufufuka. You know why we stand up when we read the gospel? We rise, we are on our feet. The risen Lord. Akainuka na kumfuata. Akamfuata maisha yake yote. Akakawa mtangazaji wa habari njema. Wakati huu wa neema, akina mama, ndugu zangu walioko katika misa hii, ninyi nyote na muinuke kiroho kwa uwezo na neema ya Mungu, mkimsihi Mungu kwa maneno ya mtunga Zaburi: unifundishe Bwana njia yako, nienende katika kweli yako. Mfuateni Bwana kila siku, kila siku, katika imani yenu, katika huduma kwa familia na katika kuishi maisha yenu kwa maana. Three things bring us lasting happiness: our faith, our relationship with our families and friends, our country. Because no man is an island entire of itself. Alafu finding meaning in life, maisha yenye maana. Life lived in self-giving, in love without counting cost, life lived to hold the hands of others. Our faith, our family, friends, our living a meaningful life.
Zenu, katika wito wenu kama kina mama, katika kulea kwenu ubinadamu kama njia ya furaha na utakatifu wenu. Tuwaombe Bikira Maria na Yosefu na familia takatifu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana anawajalia kwa wema waamini wako wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo. Maadamu wanawajibika kwa bidii katika sala na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo walizaliwa upya, waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria Mheri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Joseph mume wake Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Monica, msimamizi wa kina mama wa CWA, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umpokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tunakuomba ili hicho ambacho ni fumbo katika maisha ya hapa duniani kiwe kwetu msaada wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, uwe karibu na watu wako hawa walioshiriki mafumbo matakatifu, ili kwa kutumainia ulinzi wako wasihuzunishwe na hatari zozote. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.